Abu Talib mara moja anatoka naye kwenye msafara wa kibiashara, akaja rahibu mmoja akawatafuta watu wamelala. Kisha alipomwona Mtume akamshika mkono, mtoto wa nani huyu? Abu Talib akamwambia mwanangu huyu. Sasa mpeleka wapi mtoto mdogo huyu? Au huyu unamfundisha akomae katika masala ya kusafiri haya. Akamwambia sasa rudi naye huyu mtoto huyu nyumbani ulikomchukua. Wewe mtoto kama huyu unatangatanga naye tu. Sasa mzee nimrudishi kwa nini? Akamwambia huyu mtume huyu. Huyu mtume na Mayahudi wakimuona huyu itakuwa shida. Hajui mambongo masia mtu. Akamuonesha akamwambia unaona hii ndio muhuri huu wa utume. Wewe hujui mambo wewe. Bado kijana mdogo kabisa. Wakawa wanamuita Sadiq al-Amin. As-Sadiq al-Amin. Wanapenda ahudhurie Mtume alayhi salatu wasalam katika mambo yao. Wanapenda Mtume atoe mchango. Yuko sawa. Wakamwekea amana zao na kumweka mbele katika mambo yao na katika michango yao na katika hukumu zao. Lakini siku alipotangaza utume ndo siku ile ile, tabban laka ali hadha jama'tana, wewe mtoto wewe, kumbe unatukusanya watu wazima kwa mwili, wewe umeangamia sana wewe. Peke yake mal'un Abu Lahab. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu malu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hamalat al-hatab fi jidha hablum masad. Akatoka Ummu Jamili akasema sasa wacha, si anatutukana kwa shairi zake huyu, mie sina mashairi leo, nikampige tu huyu. Mama akachukua jiwe zito likajaa mkononi, akimkuta Muhammad leo amwikie nalo. Wakati anakuja Mtume akamwambia Abubakar, unamuona huyo? Eti anakuja kunipiga mie huyo. Hivyo sasa ondoka. Akamwambia wewe tulia hapo hapo, mimi hatuonani huyo. Abubakar anachawika sasa, ondoka, kimbia. Akamwambia wewe muache tu. Alipokuja akamwambia Abubakar, aina sahiba? Haya, nambia huyu rafiki yako yuko wapi? Hili nimemchukulia yeye, anamwambia hili kwa ajili yake, nikimuona tu. Akamwambia sasa kwa nini uniulize tena? Wewe nitafute mwenyewe tu. Mama anarenda kama ng'ombe mkali. Hapa hajamuona Mtume alayhi salatu wasallam. Akija basi namuachia salamu, mwambie mudhammiman, anamtukana Mtume sasa. Yaani mtu akishashindwa tena anaambulia matusi. Mudhammiman, mudhammim, yani Mtume ni mudhammim, yani mwenye kulaumiwa, mkorofi, mshenzi. Mudhammiman ladaina, kwetu sisi ni mudhammim. Wadinahu abaina, mwambie dini yake tunaikataa, mwambie tunaikataa dini yake, mwambie hivyo hivyo, na mwambie ole wake nisimuone. Kamtukana akatoa shairi nitaitafuna huyo basi. Akaondoka. Mtume akamwambia achiende huko, ampige nani jiwe lile, pige nani jiwe lake, shakwisha yule. Yule yule Muhammad ambaye walikuwa wanamkubali. Lakini Abu Lahabi, afwan, Abu Jahal ni mgovi nambari moja ya Mtume, unaweza ukamweka nambari mbili, lakini kwa pale Makka naona kama anachukua nambari ya kwanza, hafai. Na takriban mambo mengi alikuwa anayachonga chonga yeye lakini alikuwa lazima aonane na Mtume kwa siku. Ampenda kabisa kama mtu hapendi yale mambo yake tu, lakini kwanza anajua kuwa ni mtume kweli na kila kitu ni kweli. Wakati mtume anatafutwa, Suraqa ibn Malik alimuona. Alipofika Makureshi akawakuta wanajadili, akamwambia mbona mtume nimuona? Sasa tunangamia mia atakayeleta kichwa chake, hatutaki akiwa hai, hata kichwa chake tu, si akituletea kichwa tunakijua. Suraqa akamwambia nipeni. Akaekewa 100 ebel, Akatoka Suraka akamuona mtume yule, akasema leo mambo mazuri, ngamia mia shatoka hapa. Alipomkaribia farasi wake akazama. Sasa mambo yatakuwaje? Akampigia makelele mtume, basi tufanye mambo. Sallallahu mtume akamwambia dua. Akatoka akasema lazima leo nifaidike. Akamfuata tena akazama takriban 3 marat. Mtume akamwambia ya Suraqa ibn Malik, kaifa bik ya Suraqa idha labista siwara Kisra ibn Hurmuz. Wewe Suraka unachelewa kuingia katika Uislamu bure bwana. Utapata fahari gani siku ukivaa siwara Kisra ibn Hurmuz? Siwara ni bangili, mabangili yanayovaa wafalme. Siku utakayovaa yale mabangili ya Kisra ibn Hurmuz utajiona vipi wewe? Suraka yale maneno yakamwingia, basi tukubaliane mimi na silimu, lakini iwe ni siri, sio kumwambia mtu. Ni wewe tu, sisi ndo tunaenda safarini eti haturudi tena huko. Suraka akasilimu. Aliposilimu watu wanamsubiri na kichwa cha mtume. Aba Jahali alipomuona akamwambia, shatupumbaza huyu bwana, kashamkuta shamuachilia. Ambia itakuwa hajamuona. Anasema hamuoni mwendo wanaokuja huu ni mwendo wa kusilimu, si mwenzetu tena huyu. Alipofika Suraka yeye piga kimya, anajua kwa masharibu tu. Wakamuuliza wenzake, haya bwana, hebu tuambie. Hana nimemkuta yule bwana. Ehe, yuko wapi sasa? Akamwambia, lakini jamani, tuacheni maskhara, kumbe yule mtu ni mtume kweli. Aba Jahali alicheka mpaka akaanguka, akamwambia mpumbavu mkubwa wewe. Wewe ndio kwanza unajua leo kwa mtume yule. Siku zote hizo unajua leo kwa mtume yule. Akamwambia mimi najua leo. Hebu tuondoke. Sisi tuna habari zamani. Tuna habari zamani kwamba yule ni mtume. Wewe ndio unajua leo. Kwa ni ishara kwamba walikuwa wanajua, lakini jambo analoitiwa ni kubwa. Tauhid. Ilmu imekuja kufarikisha. Wazee wa busara wakamwendea Aba Jahali, tuambie ukweli kabisa, Muhammad muongo sadiq? Basi jibu masuala hayo, tutuambie muongo au mkweli. Aba Jahali akamwambia, sikilizeni nyie, msipate shida. Innahu wallahi la sadiq, wallahi la sadiq, wallahi la sadiq. Mshatosheka hivyo eh? Ambia tumetosheka. Wala hata siku moja haujapitapo uongo katika kinywa chake. Sasa mzee, tatizo liko wapi basi? Akamwambia sisi na wale tuna mashindani. Sisi na hawa tuna mashindani. Wakifanya hichi tufanye hichi, wakifanya hichi tufanye hichi. Sasa itakapokuwa wao ndo wamefanya hichi, wao wamefanya hichi, wao mpaka utume wachukue peke yao. Hapa sisi ndo tunagombana sasa. Sisi tupate nini sasa? Kwa hivyo walichokifanya ni chuki tu, hasadan baghyan bainahum, ni kibri, hasad baina yao. Kwa hiyo akamuonea hasadi Mtume alayhi salatu wasalam. Bas si kwamba ni muongo wala si kwamba amefanya kadha wala hajawadhulumu. Bas kila kitu kiko sawa kwa kila mtume. Mtume yoyote ndiye aqalul qaum na ndiye ajmalul qaum na ndiye atyabuha wa a'baduha. Kila mtume kwa umma wake yeye yuko juu kwa viwango vote. Viwango vote mtume huyo atakuwa yuko juu. Kila kitu. Hata musaraa. Mmoja katika watu wanaotisha Makka alimwambia mtume, tupigane tu musaraa, meleka, ukinishinda na silimu. Akiwa na uhakika kwamba hanshindi, hanshindi, hamshindi. Mtume akamwambia sogea, akamuangusha mara ya kwanza. Vipi? Tujaribu tena. Akamuangusha tena, akamuangusha tena, akamwambia ah, mchawi wewe, utaniangushaje mimi wewe? Mtume huwezi kumshinda katika umma abadan. Qala Allah tabaraka wa taala, tumalizie katika yetu. Qala wama tafarraqa, na wama tafarraqu, na watu hawakufarikiana illa min ba'di ma jaahum, isipokuwa baada ya kuwajia alilmu, elimu. Tena wamefarikiana, inatarajiwa kile ikija ilmi watu ndio wafanikiwe, waongozeke. Wao wamefarikiana kwa nini? Hasada baghyan bainahum.
Kwa hasadi baina yao. Bas ay hamalahumul baghi ala at-tafriq fi dinillah, hasad. Walaula kalimatu, Mola anasema na laiti si neno sabaqat lililotangulia min rabbika, kwa Mola wako, kwamba hatoadhibiwa mtu ila ajali musamma, mpaka muda utakapofika. Laiti kama si neno hilo. Waswahili huwa wanaimba sana kwamba wanasemaje katika Kiswahili, malipo ni duniani, akhera huenda hesabu. Hawakufanikiwa sana katika msemo huu kwa sababu akhera ni hesabu na malipo kabisa. Hapa hayajawa malipo kamili, ingawaje wamegusa kitu fulani, lakini almuhim kwamba Allahu tabaraka wa taala ameweka hukumu ya kila mtu kujua kosa lake na jema lake ni siku ya Kiyama. Sasa ni kalimatun sabaqa, neno hili lishatangulia kwa Allahu tabaraka wa taala kwamba hukumu tutazifanya akhira, nadau almawazina alqista liyaumiddin yawma tubala sarairi, siku ya Kiyama. Laita ni kama si neno hili tayari limeshapita, basi mambo yangepigwa hapa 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 hapa, watu wangemaliziana hapa hapa. Hadha huwa almaana. Qala walaula kalimatun, na laiti si lile neno sabaqat lililotangulia min rabbika, kutoka kwa Mola wako, ila ajali musamma, kwamba hukumu mpaka siku maalumu iliyotajwa, basi laqudhiya bainahum, wallahi pangesha hukumiwa baina yao hapa hapa duniani. Laqudhiya bainahum, pangeli hukumiwa baina yao tu. Wa innal ladhina urithul kitaba, na kwa hakika wale waliorithi kitabu, min ba'dihim, baada ya walioondoka, la fi shakkin minhu, wako katika shaka na kitabu, muribe, tena wana wasiwasi mkubwa kabisa. Allahumma, kama alivyosema, isipokuwa sisi hatuna shaka na kitabu chetu, na watakaorithi Qur'ani hawatakuwa na shaka nayo, na watakaorithi hakina shaka. Lakini wenzetu baada ya kuondoka mtume wao tu siku ile ile, basi waliorithi kitabu walikuja kutia mashaka, mpaka leo kinaendelea kutiwa mashaka Taurati na Injili, Zaburi. Ama Qur'ani imebakia alhamdulillah, haina mashaka, na hakuna muslimu yoyote atakayetilia shaka Qur'ani, kwa sababu mujarradi wa kuitilia shaka Qur'ani utakuwa umetoka katika imani. Insha Allah tufike hapo, tumuombe Allah tabaraka wa taala tawfiki, atusamee makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin, atufufue ma'a nabiyina washuhadai wasiddiqin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima